Chama cha Wafugaji Tanzania CCWT kimelaani vikali tabia za baadhi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho ya kupotosha umma kuhusu utoaji wa mikopo kwa wafugaji, huku kikiwataka wafugaji kupuuza taarifa hizo za uzushi. Akitoa taarifa hiyo leo jijini Dodoma, mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia masuala ya migogoro na malisho ndani ya chama cha wafugaji pamoja na watumiaji wengine wa ardhi, George Kifuko, amesema mikopo inayotolewa kwa wafugaji ina dhamira njema.
Mambo aliyosema, kwanza alisema kwamba wafugaji hawawezi kukopeshwa na benki ya CRDB kwa sababu hawana nyumba ambazo bora zilizojengwa na matofali. Lakini lingine kusema kwamba wanatozwa hela, kwamba eti akitaka kwenda kuchukua mkopo ile fomu inalipwa hela 30,000, alafu yule mfugaji yule mpiga picha analipa shilingi 8,000. Kwanza hatuna kitu kama hicho. Fomu zinatolewa bure kwa viongozi wetu, haina haja ya kununua. Unanunua nini? Yule anachochea migogoro sio kwa sababu yote. Sasa fomu tu ya chama unalipia nini? Na swala la picha, sisi studio ndio zinapiga picha za watu. Sisi hatufanyi biashara, chama hiki hakifanyi biashara. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, wale wote waliosikiliza clip hiyo, madiwani wenzake waliokuwepo na viongozi wale na maeneo mengine, puuzeni hiyo sauti, hiyo hoja hiyo sio sahihi. Kama mtu anataka maelezo sahihi ndani ya chama, wapo viongozi. Hata wilaya ya Kiteto yapo mwenyekiti wa wafugaji wa Kiteto na katibu wake. Yeye sio kiongozi wa chama hiki, tushamfukuza kwa utovu wa nidhamu wa uuzaji wa maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, ndugu waandishi wa habari, niwaambie umma kwamba kauli aliyozungumza huyo diwani si kweli. Hatuna mgogoro na CRDB wala wafugaji wetu kwamba kuna swala la utapeli. Watapeliwe kwa lipi? Naona mfugaji analipa, anapigwa picha, analipa fedha zake kwenye control number, kwenye benki. Hakuna kiongozi yoyote wa chama anayepokea zile hela. Na wanatengenezewa kadi zao, kadi zipo. Unaona? Sasa anaposema mtu anatapeliwa, sio anazunguka hivi, hapana. Kama jambo hilo lingekuwepo, wafugaji wana chama chao, wapo viongozi pale wangeshasema. Kwa hiyo sisi tunaambia umma kwamba si kweli, na tunamwambia kabisa, tunamjibu, achana na masuala ya chama, wewe ushaondolewa kwenye chama hiki. Tutamfikisha mahakamani mara moja. Akaendelea kusema maneno ambayo sio sahihi. Unaona? Na mimi nataka niwaambie umma tu wote wa Tanzania wote watakaoona clip, kama kuna mtu ana jambo lolote, chama cha wafugaji kipo Dodoma area A. Tuna ofisi, tuna wapo vya watendaji, waje wapate maelezo. Na tunamuonya asirudie.